Unapalilia ugumu
You are weeding difficulty
kama auombi au kama unaomba chini ya kiwango cha maono yako.
if you don't pray, or if you pray below your vision.
Kama auombi au kama unaomba chini ya kiwango cha uzito wa hatima yako.
If you don't pray, if you pray below the level of the seriousness of your destiny.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema, mchungaji, mbona tuko kwenye maombi sasa na tunafunga?
Someone might say, we are now in the prayer session and we are going to close it.
Mbona tunaomba sana?
But we are praying a lot.
Kusema tu unaomba sana bado haujaomba neno.
If you say, by saying you are praying a lot, you have not yet prayed anything.
Biblia inasema hata sasa hamjaomba neno.
The Bible says, even now you have not asked anything.
Nikashangaa Bwana anasema na mimi.
I was surprised the Lord spoke to me.
Akaniambia, kawaambie watu wangu,
And he said, go and tell my people,
hatima zao nyingi hazijawa halisi.
many of their destinies are not come to reality.
Yaani kuna msukumo ambao ukiutazama unatamani uwe.
There is a push that when you look at it, you desire to be like that.
Kila ukitafakari unaona kuna mahali Mungu anataka akufikishe.
Every time you meditate, you want God to take you to a place.
Mara nyingi havijatokea na kuwa halisi,
In most cases, they not happen and be a reality
kwani uzito wa maombi yako,
because the extent of your prayers, the seriousness of your prayers,
uzito wa maombi yako hauakisi uzito wa hatima uliobeba.
do not reflect the seriousness of the destiny you are carrying.
Mchungaji, tuko kwenye maombi
Pastor, we are now in a prayer session and we continue to pray.
na mbona tunaendelea kuomba? Mbona ujumbe huu haufanani na tunachofanya?
It's like this message is not like what you're doing.
Bado haujaomba.
You have not just asked anything.
Jaribu kuangalia kwa habari ya Yesu.
Just try to look at about Jesus.
Alitoka mbinguni akaja duniani
Jesus came from heaven on to earth
ili ayafanye yale aliyoyafanya.
in order to do what he did.
Ilimlazimu aishi maisha ya maombi zaidi ya wanadamu wote chini ya jua.
It forced Jesus to live the life of prayer than all men under the sun.
Aishi maisha ya kuomba kuliko wanadamu wote chini ya jua,
It forced Jesus to live the life of prayers than all men under the sun.
kwa sababu ya uzito wa kile alichokuwa amekibeba.
Because of the seriousness of what he carried.
Alilala milimani,
He spent time with the prayer mountain.
alifunga.
He fasted.
Wakati mwingine maandiko yanasema aliomba mpaka asubuhi.
Sometimes the Bible says he prayed until morning.
Kama maombi yako hayaakisi uzito wa hatima uliobeba,
If your prayer does not reflect the seriousness of the destiny you are carrying, you have not yet added anything.
bado haujaomba neno na hauwezi kuona matokeo.
And you cannot see the outcome.
Kwa sababu ili uone matokeo,
For you to see the outcome,
lazima maombi yako yaakisi uzito wa ulichobeba.
your prayers must reflect the seriousness of what you are carrying.
Je, unajua umebeba nini?
Do you know what you are carrying?
Kihuduma umebeba nini?
In the ministry, do you know what you are carrying?
Kwenye ndoa umebeba nini?
In the marriage, do you know what you are carrying?
Kwenye masomo umebeba nini?
In your studies, do you know what you are carrying?
Sasa kile unachojua umebeba
So that you think you are carrying,
ndio kitadetermine kipimo cha maombi unachoomba.
that determines the extent of your prayers.
Na mara nyingi nasema huwezi kuwa mchungaji ambaye washirika wanaomba kuliko wewe.
And I always say, you cannot be a pastor when your members pray more than you.
Huwezi kuongoza wanakwaya wanaoomba kuliko wewe.
You can't lead the people in the choir who pray more than you.
Kwa hiyo uwe na uhakika kila mzigo uliopewa,
So be assured that every burden you are having,
kila hatima ulionayo
every destiny you are having,
ina determine aina ya uzito wa maombi ambayo utatembea nayo.
it determines the kind of seriousness of prayers that you will be doing.
Akaniambia, waambie watu wangu, hatima za watu wengi hazijawa halisi.
And he said to me, tell my people, the destinies of many people have not come to maturity.
Ni kweli wanaona wanaponya watu na hakuna anayepona.
Truly, they see they are healing people and no one is healed.
Wakati mwingine ni kweli wanaona nimewainua na nimewabariki na hawaoni kinachotokea.
Sometimes they see that I've blessed them, I've lifted them up, but nothing's happening.
Kwa sababu
Because
maombi yao hayaakisi walichobeba.
their prayers not reflect what they are carrying.
Kama unafikiri una kitu kizito
If you think you have something so heavy that God has placed upon your blessing, about the nation, about the church, about your family, you need heavy prayers.
ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yako, unahitaji maombi mazito. Kama unafikiri una kitu kikubwa
If you think you own something heavy that God has placed upon your life For the sake of your family, for the sake of this altar,
ambacho Mungu amekupa kwa ajili Ya familia yako, kwa ajili ya madhabahuni hapa, basi you must choose to pray.
then lazima uchague kuomba.
Prayer to you must be a must and not an option.
Maombi kwako yanakuwa ni lazima na sio uchaguzi.
Sasa nakuuliza hapo ulipo, kwa sababu niliona kwenye ulimwengu wa roho Mungu akinionyesha kijana mmoja, namuuliza, unajua ulichokibeba ili uwe na maombi sawasawa na ulichokibeba?
Now I'm asking you where you are. God showed me a vision. I saw one man and asking him, do you know what you are carrying? So that you can have prayers according to your destiny.
So sometimes spiritual laziness is provoked because we don't know who we are.
Wakati mwingine uzembe wa kiroho unaamka kwa sababu hatujui sisi ni kina nani.
Young lady, do you know who you are in that family? Your destiny will reflect the Lord of your prayer.
Kwa sababu hatima yako itaakisi mzigo wa maombi yako.
Tumekufanya ni mchungaji ndani ya kanisa na unakaa kiti cha mbele kila siku. Do you know who you are?
We have made you a pastor and you take the front seat every day. Je, unajua ni nani?
Bwana akaniambia waambie watu wangu.
The Lord said, tell my people.
Ndio maana hata mwanangu Yesu Kristo
And that's why even my son Jesus Christ,
alipojua ni nini amekibeba, mzigo aliokuwa nao, destiny aliyokuwa nayo, alikuwa na maombi mazito.
when he knew what he carried, the destiny he had, he had serious prayers.
Do you know how Jesus prayed? Akaniambia waambie watu wangu,
He told me, tell my people,
maisha yao hayajawa halisi
their life has not been a reality because
kwa sababu wengi wao maombi yao hayaakisi uzito wa walichobeba.
most of them, their prayers do not reflect the seriousness of what they are carrying.
Nataka ujue,
I want you to know,
usipoomba
if you don't pray,
unapalilia ugumu,
you are weeding difficulties.
ugumu wa kihuduma,
Difficulties in the ministry,
ugumu katika familia yako na ndoa yako.
difficulties in your family, in your marriage.
Na sio hivyo tu,
Not only that,
ukiomba chini ya viwango
if you pray below the standards,
kadhalika pia unapalilia ugumu.
also weeding difficulty.
Kwa nini Mungu anasema sasa?
Why God is saying this moment?
Ni ili usirizike ukasema umeshaomba sana. No, no, no. Sir, you are trying.
In order for you not to be satisfied.
For these 21 days you are trying.
Kwa siku 21 unajitahidi.
Bado haujaomba.
Not yet you have prayed.
Usipoomba unapalilia ugumu.
If you don't pray, you are weeding difficulty.
Na kuna wengine ambao walichoweza kufanikiwa ni kuacha tu kula na kujipaka mafuta, lakini hawana muda wa kuomba.
And some of people, what they've succeeded is only to stop eating and maybe anointing themselves, but they don't pray.
Wanakuja kuomba kanisani.
They come to pray church.
And you call yourself your mama mchungaji, utakuwa mchawi kesho kutwa. You must have time.
Lazima utenge muda.
Maisha yao hayajawa halisi
Their life has not been a reality
kwa sababu maombi yao hayaakisi uzito wa hatima zao.
because their prayers do not reflect the seriousness of their destiny.
Check how Jesus Christ was a prayer machine.
Angalia namna gani Yesu Kristo alikuwa ni mashine ya maombi.
Check how he was a man of prayer.
Angalia namna gani Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maombi na alikuwa mwana wa Mungu.
Though he was a son of God. Nataka ujiulize hapo uliposimama, unaponifuatilia kwenye mitandao, kwenye redio, kila mahali.
I want you to ask yourself where you are and where you follow me on the social media, wherever you are.
Je, unajua uzito wa hatima yako?
Do you know the seriousness of your destiny?
Ili upime kiwango cha maombi yako. Sasa nakupa kazi hapo ulipo.
Now I give you assignment where you are.
Ujitafakari kwa dakika moja.
Meditate it for 1 minute.
Mimi ni nani?
Who I am
Na nimebebeshwa hatima ipi?
and what destiny do I carry?
Hivyo napaswa kuomba kwa viwango gani?
And to what extent that I have to pray.
Then we'll practice prayer for 10 minutes.
Hivyo utafanya riasa ya maombi kwa dakika 10.